Tumerudi kipindi cha Watanzania kinachobadilisha nchi yetu kidogo kidogo kupitia hoja yako wewe Mtanzania unayetazama na unayepanda basi na studio yetu hapa kimerudi, na mada tunaendelea nayo sasa hivi ni mada gani bibi?
Mada ya sasa hivi inasema zoezi la kuhamia digital kutoka analog mlionaje?
Zoezi la kuhamia dijitali kutoka analogi unalionaje? Tumetoka kuhamia digital mwaka jana 2012 saa 6 usiku kuhamia mwaka mpya tarehe 31 Disemba, na Tanzania ikiwa mmoja ya nchi za kwanza Afrika Mashariki kuhamia katika mfumo huu mpya wa digital. Na tukasema sasa hili zoezi la kuhama toka lilivyoanza, mlivyosikia, je, mpaka sasa hivi ng'amuzi, upatikanaji, elimu iliyotolewa kuhusu dijitali, matumizi yake, mmeionaje?
Matumizi yake.
Mimi nilikuwa hapa mjini Dar es Salaam, sasa baadaye nikawa nimehama kishughuli, nimehamia Morogoro shamba sasa hivi. Nimeona kukaa hapa mjini pana matatizo, nimejiunga kuwa mkulima. Kwa hiyo sasa nimeenda kule, nimerudi jana. Kwa kweli naona kwamba elimu hiyo, kwamba elimu haijatosha iliyotolewa, bado elimu ni ndogo.
Kwa hiyo bado huna
Kwa hiyo ulivyorudi tu ukachukua remote yako, umefungua TV yako kimya.
Mimi sijawasha hata TV sababu nisikia kwamba atakata kwamba, kwa hiyo naona kwamba elimu iliyotolewa kwanza bado ni ndogo, raia hatujaelewa.
tushie watu afu mada endelee. Ruti inaendelea, kipindi ni Minibuzz Tanzania, unaongea na mada pili, tunaangalia zoezi la kuhamia dijitali kutoka analogi, umelionaje?
Mi mfumo wa digital nimeuelewa na ila bado sijautumia. Mi narudi natoka asubuhi kama sasa hivi naenda kazini, narudi usiku saa 7 saa 6. Kwa hiyo naona kwa mfano nikachukua hichi kingamuzi labda cha Star Times nikaeka, nikalipia kwa sababu ile lazima ulipie kwa mwezi 9,000 ndio nipate zile channel. Nikiweka ile inakuwa ni kama vile nalipia bure kwa sababu hamna mtu ambaye anaangalia yani. Umeona? Kwa mimi naambulia ni kuangalia CD basi.
DVD, mamovie nini?
Ma movie basi. Okay.
Movie unapata, ukiweka unapata kabisa.
Napata, lakini sasa afu isitoshe bado hawajauimarisha ile kinani chao, kingamuzi chao.
Si anaweka DVD hivi? Elezea.
Hawajakiimarisha sababu kuna channel unaweza ukaweka. Yaani channel zote zina scratch kama vile umeweka CD yani. Unakuta zina scratch. Mtu anaongea na zina scratch zote.
Zina freeze yani.
Umeona? Alafu saa nyingine inaweza ikakuandikia smart card hiyo sijui nini, maneno kibao mbovu.
Kuna sehemu umeshuhudia au unasikia kwa watu?
Nimeshuhudia
Umeshuhudia wapi wakati una kingamuzi bwana?
ofisini kwangu pia kuna TV.
Kiupande wangu mimi sijaona mabadiliko yoyote zaidi ya kutuletea matatizo tu na misukosuko katika TV zetu. Umeona eh? Kwa sababu hizi chaneli nyingine ambazo wamesema wao, kama alivyokuwa anazungumza ndugu yangu na serikali TCRA ilivyokuwa inazungumzia hiyo shirika hilo la mawasiliano, kwamba zile chaneli zote zitafidiwa mule. Kwa hiyo Mtanzania atakuwa na uhuru wa kuchagua chaneli gani aiangalie kwa kurelax. Lakini kama alivyozungumza ndugu yangu, unakuta kwenye kingamuzi hichi chaneli hizi zipo bado zina scratch, mara sijui kanunue zuku ndo utazikuta chaneli nyingine. Mimi naona ni bora tu angetuacha tu na ile analogi tulikuwa tunajitonyezea pale. Na angalia East Africa sasa hivi afu channel ziko fresh kweli. Lakini kwanza kitu kingine, hii TCRA ilipokuwa inazungumza ilisema kwamba mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 itakuwa ile tatizo ni kwa Tanzania nzima. Kumbe tukagundua kwamba ni kimikoa ambako tayari ni vingamuzi. Hasa kwa swala kama hili hapo kuja kuangalia kwamba tunakuta kwamba shirika la vingamuzi ambalo linahusika na kuuza vingamuzi, kwa upande wangu mimi naweza nikasema labda limeingia na ubia wa TCRA kwa ajili kufanya biashara tu ya vile vingamuzi viuzike kwa Tanzania wote, lakini sioni mabadiliko ya huu mfumo, sijui analogia kwenda digitali, mimi siuoni na wala siuelewi. Bora tu angetuacha.
Kwa faida sawa, kwa faida ya Watanzania, hii ni maamuzi ambayo ni nchi zote za duniani chini ya shirika la kimataifa la mawasiliano inaitwa ITU. Mfumo huu wa kuzima umekuwa wakizima toka tarehe 31 Disemba katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma na Tanga, na zoezi hilo litahamia mkoa wa Mwanza Machi tarehe 31, na itakuwa zamu ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha ifikapo Aprili 30. Kwa hiyo hiyo ndizo awamu watakazofanya uzimaji wa mfumo huu wa digital. Kwa kama uko mkoa wa Mbeya, jitayarishe. Tarehe 30 Aprili mnazimiwa. Kama uko mkoa wa Mwanza tarehe 31 Machi mnazimiwa. Kwa hiyo wameenda kwa awamu kutokana na wingi au upatikanaji wa vingamuzi katika mikoa hiyo. Na hivi vingamuzi viko vya makampuni ngapi? Brother, unavyoangalia kuna hiyo Star Times tunajua kampuni tofauti tofauti aina ngapi, au ukihitaji kingamuzi ni lazima uende sehemu moja?
Nimewahi kuvisikia vingi lakini sasa bado sijavisikia kwa sababu sijavishika kichwani kwa sababu vina Toka vinatangazwa lakini sijaviona, sijavishuhudia.
Yaani huo ni mradi tu umebuniwa na wakubwa, tuwe hivi itokee hivi, lakini hamna lolote.
Wewe una TV nyumbani?
Nayo.
Umenunua?
Sijanunua.
Kingamuzi sasa hutaki kuangalia TV vipindi, hautanunua?
Kwa kweli sijui kama nitanunua.
Nimenunua vingamuzi lakini stesheni hazionyeshi.
Vingamuzi vingapi?
Kimoja.
Cha station gani au hujui kituo aina gani?
Sijui station gani sasa.
Kwa hiyo mkiwasha haionyeshi, mnaonyesha
Ni chenga inakuja.
Tatizo kingamuzi au tatizo jinsi ya kufunga kile kingamuzi? Yani natakiwa fundi hasa afunge vizuri, aseti vizuri.
Fundi amekuja kufunga vizuri lakini chenga zipo.
Wakati wa kuelimika kupitia michoro ya katuni za Mr. Daniel umefika. Kuna nini leo kwenye katuni? Tumerudi katuni, tumeziona na kupitia mchoro tumeelimika. Sasa mada inaendelea.
Elimu iliyotolewa ni ndogo. Alafu naungana na msemaji aliyosema kwamba unajua hii ni mradi wa mtu umeletwa.
Lakini jamani, si nchi zote za dunia.
Kwa hapa nchi yetu ya Tanzania huu ni mradi umebuniwa, watu wameleta, tulete huu tufanye biashara. Kama vile ulivyosema kwamba ilikuwa speed governor. Sasa hivi gari hata moja huwezi kukuta na speed governor. Ilikuja mbio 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 imezimika. Sawa.
Sasa suluhisho tufanyeje?
Ndio nasema elimu ni ndogo iliyotolewa, bado unatakiwa elimu itolewe zaidi. Sio ungepewa nafasi. Labda at least labda huu mwaka 2013 watu wangeelimishwa zaidi angalau mpaka labda hata mwezi wa 6. Sawa, hapo ndio wangekuja kuingia sasa hapo.
Kwa hiyo mimi naona wangejipanga upya. Na wahakikisha kwamba vingamuzi vyote zile chaneli zetu za mwanzo zipo.
Sio kila kingamuzi kinakuwa kina chaneli yake moja moja. Kama ni Star Times na chaneli zote za ndani, mimi nitanunua. Sio tatizo. Sababu sasa hivi naogopa ninunue afu nitaangalia chaneli moja, nataka chaneli nyingine siipate. Na maana inabidi ninunue vingamuzi vyote nijaze ndani.
Safi, Watanzania bado wanahitaji elimu bibi, kama tulivyoona kwenye mada pili kuhusu masuala huu mfumo wa dijitali. Hata hizi faida, nani bibi, tukiwezekana tufanye series na
Alafu nimegundua kumbe watu wengi bado hawajavinunua hivi vingamuzi. Kila mtu anasema nasubiri, nasubiri. Mwingine anasikilizia kwa mwenzake anaona bado hakijawa vizuri, basi yupo tu ametulia.
Na elimu bado inahitajika, nadhani inahitaji watu waelewe faida, kwa sababu watu wanajiuliza, mbona antena yangu ya Chadema ilikuwa inaonyesha vizuri, kwa nini nihamie dijitali? Kingamuzi cha nini? Kwa hiyo elimu na faida hizi dijitali ni kitu ambacho hatuwezi kumaliza kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana, endelea kusikiliza redio, endelea kutafuta kuelewa pia, sababu unawezekana wewe hutaki kujua. Kwa hiyo tujitahidi tutafute tuelewe hii dijitali ili unapotoa hela yako ujue kweli natoa hela kwa hichi na hichi na hichi na faida ni hichi.
Wewe unavifahamu vingapi?
Bwana, mimi kuna DStv, kuna Star Times, ndio hivyo vile ninavyofahamu. Na mimi navyo vyote nitafanyaje?
Kuna Zuku, kuna DStv, Kuna Star TV, kuna Tin na kuna nyingine.
Zuku sina. Kuna Tin?
Yeah.
Hapana, sina. Hiyo sifahamu.
Ipo Tin. Ipo.
Safi.
Yeah. Ziko kama 5 hivi.
Okay. Aina tofauti ya vingamuzi.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo hapo unaamua ipi unaenda. Lakini ukiingia huku moja aina hii. Kwa hiyo serikali nadhani
Wewe umesema unavyo viwili. Kwa nini umenunua viwili?
Sababu nilikuwa tena DStv na pia nahitaji sasa Star Times kuangalia vipindi vya nyumbani, kwa hiyo ikabidi niunganishe vyote. Yeah. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, lakini sio mwisho wa harakati za Tanzania kutoa hoja zao kwenye kipindi chao cha Minibuzz. Hebu tuende mkoani tusikie reporters wetu mkoani wakitupa Buzz Pop na tujue mada ya kesho. Afu turudi na kufunga kipindi.
Bado tupo katika wilaya ya Rufiji, kijiji cha Kibiti. Na mada yetu ya kesho itasema kwamba je, ni kwa nini kuna tofauti kubwa ya maendeleo kati ya mijini na vijijini? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Vijijini shughuli kubwa watu wanaotegemea ni kilimo. Hakuna michango mingine ya kuweza kumfanya mtu akapata maendeleo kama ilivyo mijini.
Mimi sielewi kwa nini hapaendelei.
Labda viongozi wa serikali au mpango mzima wa serikali ndio labda kuweza kujiweka kwamba sehemu za mijini ndio wanaziangalia sana kimaendeleo kuliko ni vijijini.
Mimi naona kwa sababu mjini kuna mzunguko wa pesa sana kuliko huko vijijini.
Uwezeshaji wa rasilimali zinaelekezwa sana mijini.
Tumesikia Buzz Pop kutoka ripota zetu wa mikoani na tumejua mada ya kesho, kwa usikose kuiangalia. Pia tuonane kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.